Yeyote ambaye ana succeed, awe ako kwa Mungu, awe ako kwa shetani, anatumia kitu kinaitwa principle.
Aha. Aha. Oh yes. Amen.
Principle.
Amen.
Principle.
Amina.
Principle.
Amen.
Ukifuata principle, you become a principality.
Aha.
Na principality ni mtu ambaye ana ushawishi wa mambo.
Amen. Aha. Amen.
Mahali popote anaenda, milango inakubali kufunguka because he is using a principle.
Aha. Amen. Aha.
Principle is a covenant.
Amen.
I'm here to prophesy. I say I'm here to prophesy.
Prophesy.
You are around to become a principality.
Amen.
Some say, my Father, my God, teach me the mysteries of a covenant.
My Father, my God, teach me the mystery of a covenant.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you something for free. The reason why we are suffering, we as Kenyans, we as black people, is because of covenants.
Aha. Aha. Oh yes.
Ni kwa sababu ya maagano ambao baba yetu ama baba zetu walifanya.
Aha. Aha. Oh yes. Mm.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Lamentation chapter number 5 verse 7 inasema ya kwamba na wazee walifanya dhambi na sisi tunateseka.
Aha. Aha.
Wazee wetu walifanya dhambi na sisi tunateseka kwa sababu ya dhambi zao.
Oh yes. Aha. Ah. Amen.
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 So we are suffering because of covenants. Let me tell you, a covenant, whether godly or whether demonically, it creates a way in the realm of the spirit.
Aha. Amen.
And everybody who will come must follow that way.
Amen.
Agano ikisha simamishwa,
Aha.
wale watu watakuja baada ya miaka 100 na they are covenantless, hawana agano, watafuata ile iliwekwa.
Mm. Aha. Aha. Mm.
Hujanipata vizuri? Nasema covenant ikiwekwa, ikuwe nzuri, ikuwe mbaya,
Aha. Aha. Mm.
wale watu watakuja after 200 years and they are covenantless.
Aha. Mm.
Wao hawana agano yao, itabidi watumie ile agano iliwekwa.
Aha. Aha. Aha.
Agano ni kama barabara.
Mm.
Amen.
Amen.
Babu yangu juzi, miaka iliyopita ya 40, 1940 ama 1920, alikuwa hapa town.
Aha.
Alitumia the same same Mombasa Road ambao baba yangu alikuja akaitumia.
Aha. Aha. Amen.
Baba yangu alipotoka na masafa yake ikaisha, watu wa kwetu, dada zangu na ndugu zangu, wakaja mjini, bado walitumia Mombasa Road.
Aha. Aha. Mm. Aha.
Baadaye tukaja, bado tunatumia Mombasa Road.
Mm. Aha.
Watoto wangu wanakuja, bado watatumia Mombasa Road.
Amen.
Maagano inatengeneza njia katika ulimwengu wa kiroho.
Aha. Amen. Amen.
Na watu wakija ambao hawajui maagano, watalazimika kutumia yale maagano ya kale.
Mm. Aha. Aha. Amen.
Hiyo ndio sababu umeokoka, lakini una shida zinakusumbua za kwenu.
Aha. Amen.
Maana ulipookoka haukutengeneza njia yako.
Aha. Aha.
Kila mtu ambaye anataka kukaa maisha mazuri anastahili kutengeneza njia yake.
Oh yes. Amen.
Covenant creates a spiritual path in the realm of the spirit.
Aha. Amen. Amen.
And anybody who will come and does not have a covenant will be forced to use that path.
Aha. Aha. Ah.
Now that is why unaona unaweza ukagojeka magonjwa ya kwenu.
Amen. Aha. Oh yes.
Grandfather yako alikuwa nayo, grandmother yako alikuwa nayo, wazazi wako walikuwa nayo, na unakuja unaingia kwa hiyo.
Aha. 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 Amen.
Oh my God, are you here somebody? I'm here to prophesy.
Yes. Prophesy.
Kuna mtu atasimamisha maagano, atatengeneza njia yake.
Amen. Amen.